Hebu mpe maiki. We ni Mmasai?
Ara tukul Ormaasai. Kayieu pairo enkutuk ormaasai, unataka niongee Kimasai tuelewane?
Haya, mpe maiki sasa. Umesema wewe dhehebu gani?
Mlutheri.
Haya, tusaidie hilo andiko kwenye Biblia. Yesu anasema muwe Walutheri.
Hakuna.
Takbir. Haya, chukua maiki. Si ndio nikwambia we mnafiki? Dini huna, unakuja kusema Muhammad aliliwa na nguruwe wakati we dini huna. Kwanza tafuta dini, alafu ndio ujue Muhammad ni nani kwako. Tafuta dini. Nyinyi wa Kristo mnamchukia Muhammad kwa sababu alikuwa Mwarabu. Angekuwa mzungu wote mngemkubali. Tatizo kilichomponza mtume wetu ni Mwarabu. Lakini kwa kuwa nyinyi mna itikadi za kizungu, mwende chooni kizungu, mtumie toilet paper kizungu, mle kwa vijiko, mvae makoti, basi. Lakini huyu mnamkataa mtume ndio alioleta ustaarabu duniani. Ukienda chooni utumie maji, ukitumia toilet paper choo hakitoki. Sasa kwa bahati mbaya mlizokuwa nazo kwa kumkataa Muhammad, mnatumia toilet paper, choo hakitoki mwilini mwenu, alafu mnapiga na perfume, likikutana na jua balaa balaa. Mnamkataa mtume bure tu, bure tu. 3:5 Qur'ani, nimalize. 3:5 Qur'ani
3:5 Qur'ani inasema,
au 5:3 Qur'ani, soma.
itakuwa ni 5:3. 5:3 Qur'ani kwa wale wanaoandika.
Sikiliza Qur'ani hiyo. Nguruwe hajamla Muhammad.
Kitabu kisichokuwa na shaka yoyote.
Kwa subiri kwanza wewe.
Mwenyezi Mungu anasema,
Kwanza alipozikwa Muhammad nguruwe anaweza kufika? Eti jamani, afike wapi? Afike wapi? Huyo padri alipozikwa Muhammad afike, atafika nguruwe? Soma.
mmeharamishiwa nyamafu
Kwanza hiyo mmeharamishiwa nyamafu na damu.
na damu
Subiri, damu maana yake kisusio haramu. Wachaga ndio kazi yao, wanapenda. Unasikia kisusio, aisee, nipe kisusio aisee, haramu. Na nini?
na nyama ya nguruwe.
Mpe maiki. Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani anawakataza Waislamu wasile nyama ya nini?
Ya nguruwe.
Kwa hiyo Waislamu wamekatazwa na Mungu wasile nyama ya nguruwe.
Sawa.
Subiri. Na ndio maana Biblia nzima hakuna sehemu Bwana Yesu alivyokuja akala nyama ya nguruwe, isipokuwa Yesu alikula nini? Jafari 24:31, Luka
Naam. Luka 24:31.
36.
Luka 24:36. Ndugu yangu sikiliza, Yesu alikula nini na wewe ukale.
Sikiliza Yesu alikula nini na Waislamu ndio wanachokula.
Luka 24:36. Tatizo walimu sijui wafundishi au inakuwaje? 4:36 inasema, na walipokuwa katika kusema habari hiyo,
Inasemaje? Umeona wanafunzi walipokuwa wakisema habari hiyo,
yeye mwenyewe alisimama katikati yao
Yesu akaja akatokea katikati yao.
akawaambia, amani iwe kwenu.
Akawaambia, umeona? Kumbe Yesu amesema amani iwe kwenu. Waislamu tunasema assalamu alaikum. Yesu hajasema Bwana asifiwe. Ukisema Bwana asifiwe, umechukua tiketi ya kwenda motoni. Amani iwe kwenu, assalamu alaikum, peace be upon you, au shalom alaikum. Endelea.
Wakashtuka, wakaogopa sana, wakidhani ya kwamba wanaona roho.
Wakashtuka, wakasemaje? Ndio,
Akawaambia, mbona mnafadhaika na kwa nini mnaona shaka mioyoni mwenu?
ndio,
Tazameni mikono yangu na miguu yangu, ya kuwa ni mimi mwenyewe.
sawa.
Nishikeni, shikeni muone.
Subiri. Unaona wale mnaosema Yesu ni Mungu, Yesu mwenyewe anasema nishikeni, niangalieni mikono yangu. Sasa wewe ukiwa na Mungu tena na mkono tena, Yesu anasema nishikeni, shikeni, ni mimi mwenyewe, nishikeni, shikeni. Endelea.
Nishikeni, shikeni muone, kwa kuwa roho haina mwili na mifupa kama mnavyoniona mimi kuwa nayo.
Ndio.
Na baada ya kusema hayo aliwaonyesha mikono yake na miguu yake. Basi walipokuwa hawajaamini kwa furaha, huku akistaajabu, aliwaambia, mna chakula chochote hapa?
Subiri, unaona Yesu anawauliza wanafunzi, jamani, mimi na njaa, mna chakula chochote hapa? Yaani Mungu wa Wakristo ana njaa, anaomba chakula. Anawauliza nyie, jamani, mna chakula chochote hapa? Yaani Yesu anawauliza wanafunzi. Ehe, endelea.
Wakampa kipande cha samaki wa kuokwa,
Wakampa Unaona, Yesu akapewa kipande cha samaki cha kuokwa, akafanyeje?
akakitwaa akala mbele yao.
Akakitwaa. Mpe maiki. Biblia inatuambia Yesu alikula nini?
Samaki, kipande cha samaki.
Subiri kwanza.
Haya.
Na Waislamu wanakula nini?
Unakula nini nyie? Unakula nini?
Waislamu samaki wanakula hawali?
Mimi sijui.
Wanakula.
Ah, sawa.
Wanakula. Kwa hiyo Biblia inafundisha Bwana Yesu kala nini?
Kipande cha samaki.
Kwa hiyo Wakristo wote duniani wanatakiwa wale nini?
Samaki.
Wasile nini?
Nguruwe.
Takbir. Salamu alaikum.
Sawa, kwa kumalizia habari ya nguruwe.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na jazakumullah. Lakini Wamasai mmeanza kula siku hizi eh?
Tunakula, tumeendelea siku hizi.
Wameendelea, anasema.
Na soda mnakunywa. Sasa hivi kinakula. Haya,